Ukiambiwa uweze ukazungumza kwa niaba ya wasanii ambao mlikuwepo siku ile, mmepewa heshima na taifa pamoja na serikali, una kitu gani cha kuweza kuzungumza kutokana na ile scenario ya Dudu Baya kuweza kutoa lugha chafu katika stage ambayo inafuatiliwa na mamilioni ya watu muda ule?
Ndio. Wanamuziki wa zamani au wanamuziki wa muda mrefu hatuko sawa sawa.
Ndio.
Kama ingewezekana, ilikuwa inatakiwa ujue kwanza, hata sisi wenyewe tunaogopana, hata kama tukiwa camp.
Ndio. Ndio.
Mtu unatakiwa uchague hata mtu wa kukaa naye, lakini mbaya zaidi sisi tunatazamwa kundi moja.
Wakati nyinyi mpo
Hatujatengana kiasi hicho, lakini nasema tu, yuko mtu hapa hapa, mnaweza mkawa mko na watu 10 mmekaa, lakini kuna mtu fulani unaogopa kuonekana naye, unaweza ukajua hiyo,
Yeah.
Yeah.
hasa kama mnaenda kulilenga jambo fulani hivi la faida yenu wote na faida ya mmoja mmoja. Inawezekana ukawa unasema nikikaa na huyu kama picha yangu itaungua, maana anaweza muda wote anaweza akafanya kitu chochote, si unajua zile.
Akachomesha
Lakini nasema mbaya zaidi sisi tunatazama kwa kundi moja, weidha na waandaaji wa tamasha. Kwa mtu kama akileta mieyusho ujue ni zaidi, anaweza akawafelisha nyinyi wote. Kimfano jamii ikisema kwamba tulijua tu wanamuziki wa zamani ni wazinguaji,
Na ndio hicho kilicho.
unafikiri hapo ataachwa nani?
Hakuna mtu ambaye ataachwa.
Yupo mtu anaweza akaharibu image ya kampuni nzima. Kwa hivyo mimi siwezi sema kwamba nimejisikiaje, maana sikumsikia wakati anatukana. Mimi wakati nilikuwa nimeshashuka zangu na mimi mwenyewe nina ma stress yangu, kwa nini sikukaa kwa muda ninaohitaji?
Uko shapagana mwenyewe.
Sijafanya show vile nilivyokuwa nimepangia, japokuwa watu wameniona.
Ndio.
Yeah. Kwa hiyo mimi muda ule sikuconcern naye na sikutaka kuwepo maeneo yale, kwanza nilikuwa nimeenda kupigwa hata na upepo nje. Ila sio vizuri, kwa sababu mtu unatakiwa uonyeshe na tabia nyingine, ili mradi watu utakapoongelea kitu kingine waseme uko serious au uko sawa. Sio kila siku wewe una tabia ile moja, hasa kama ikiwa inachagiza na ubaya.
Ndio.
Sijui unaelewa. Hamna mtu anayeridhika na matusi, lakini zaidi ya yote ni kwamba anatuchafua sisi wote. Yeah. Hata ile dhamana tunaweza kupewa.
Kwa
Kwa mfano kama mimi sio kwenye kutukana tu kwenye maiki kwa kuongea. Mimi nachukia muziki wa matusi sana.
Yeah. Yeah.
Sijui unanielewa.
Ndio.
Na nahisi kuna siku moja watu wataweza kuliona hilo.
Ndio.
Kuanzia kwenye mashairi yangu ya mwanzoni mpaka hapa nilipofikia.
Ndio.
Kwa hiyo nikikutana na mtu ambaye hayatumii vizuri matamshi, sijisikii poa, hata iwe sio Dudu Baya, mtu yeyote tu.
Ndio.
Umeona? Kwa sababu kuna pointi nyingi za kuzungumza.
Ndio.
Kuna mambo mengi ya kuzungumza tukiachana na matusi. Hata kama ukitaka mtu ujumbe umfikie kwa kumchoma, unaweza kutumia maneno tu ya kawaida na mtu akaumia same ways. Yeah.
Ni kwamba hakuna ulazima wa kuweza kutumia matusi.
Hakuna lazima kutumia matusi. Hiyo inapelekea mpaka sasa hivi hata kwenye hii game ya Bongo Flava watu wameacha kuimba mapenzi, wanaimba ngono.
Hiyo hapo ndio nataka nije. Tuendelee vizuri hapo hapo vizuri.
Yeah. Yeah. Yaani mtu unapoteza maneno yote yale ya kumwimbia mpenzi wako mpaka unamtajia style za kitandani, mara sijui unaongelea vitu vingine vingine, mara weka toa, mara sijui idumbukize itoe hiyo kata.
Hapo ni maneno yao ambayo hayabadilikagi.
Sasa ukiona hivyo ujue huyo mtu ni mvivu sana wa kutumia maneno. Au kama sio hivyo ni agent wa shetani.
Yeah.
Yeah. Kwa sababu mimi nishawahi kukutana na bosi mmoja anataka kufanya kazi na mimi, maisha yawe Ufaransa, maisha mazuri sana, lakini kitu alichoniambia, kwa nini unapenda kumtaja Mungu kwenye nyimbo zako? That's why nina ushahidi kabisa kuna watu wanaambiwa tukana.
Kwa jamaa alikuwa anataka kukwambia kwamba anataka kupe kodi ya, anataka kukupa ufanye naye kazi, lakini kitu masharti ambayo anataka kuweza kukupa ni kwamba nikikupa mkataba wangu sitaki kukusikia kitu.
Utaimba kuhusu Mungu hadi lini 20?
Wewe ukamwambiaje na ulijisikiaje baada ya kuweza kusikia?
Nikamwambia bro, kazi nimekuja kuifanya nimeshaimaliza, naomba tulipane nirudi Dar es Salaam.
Na hapo ilikuwa ni nje ya nchi.
Nje ya nchi. Tulikuwa tumeshaanza safari ya kuondoka.
Mlikopo hapo mazungumzo ambayo alikuwa anazungumza ni baada ya show au alikuwa amekuita?
Yaani nilikuja Bongo kuaga, alafu niende huko nitakapomkuta kuna show tunaifanya, alafu ndo tunaondoka pamoja, maana alikuwa na mambo yake amefuatilia kwenye hiyo nchi. Yeah.
Okay.
Kwa hiyo ndo maana nakwambia
Nimekuwa shocked.
Mm.
nina uhakika kuna watu wanatajiwa mpaka nyimbo za kuimba, idea.
Mm.
Unaweza ukakaa tu ukakutana na mtu Mtanzania lakini anakuja na nyimbo ina jina ambalo hauwezi kuitafsiri, yani limekaa kaa tu, alafu unashangaa nyimbo inaenda.
Mm.
Lakini ukija kwenda kwenye taifa lingine ambayo hiyo lugha inajulikana, pengine hilo jina la Mungu fulani mpumbavu au wa sehemu hiyo. Kimungu fulani cha udongo labda, au kimungu fulani cha mchongo. Yeah.
Kwa kile kitu anachokifanya Dudu Baya, maybe ni chukizo.
Ni chukizo, ni chukizo kwetu, kwa sababu kwanza sisi kama wanamuziki wenzake tunaweza tukawa tunapoteza ule mwendelezo wa